Na mtazamaji, siku ya leo Rais William Samoei Ruto ameweza kuzuru kule kaunti ya Busia kuweza kuzindua miradi mbalimbali na ambapo ameweza kufika maeneo yale, na kwa sasa ningependa tuweze kuangazia tu hotuba yake Okiya Omtatah ambaye ameweza kuzungumza kuhusiana na mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024. Na kulingana na Okiya Omtatah ameweza kumsomea Rais William Samoei Ruto na akimwambia kwamba Rais William Ruto anadanganywa na Wakenya na baadhi ya Wakenya ambao ni viongozi wa Kenya Kwanza. Kulingana na kiongozi huyo Seneta Okiya Omtatah amesema kwamba mswada wa mwaka 2023 kuhusiana na ile pendekezo la kuweza kuongeza ushuru ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu inazidi kuwakera Wakenya, na Okiya Omtatah anasema kwamba Rais William Ruto amevunja katiba ama ameweza kufuruga katiba na kuweza kufanya mambo ambayo si mazuri kuhusiana na kinyume cha katiba ama anafanya mambo ambayo anaenda kinyume na katiba ya Kenya. Na akizungumzia ile swala la financial bill kuhusiana na Kenya kuweza ama Rais William Ruto kuweza kuzindua ule mpango wa nyumba za bei nafuu ili kuweza kuwakata Wakenya 3% ama Wakenya wafanyikazi wa umma 3% ya mishahara yao ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Okiya Omtatah hajamdanganya Rais William Ruto, amemwambia kwamba yeye ni rafiki yake, lakini katiba ni rafiki yake zaidi kushinda Rais William Ruto, akisema kwamba Rais William Ruto anaifuruga katiba na akisema kwamba endapo Rais William Ruto ataweza kupitisha ile financial bill ama mswada wa kifedha mwaka 2023 mwaka 2024, basi wataweza kuelekea mahakamani kupinga mapendekezo hayo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake wakili Okiya Omtatah.